Petro anamwambia yule kiwete, hatuna fedha wala dhahabu, lakini tulicho nacho ndicho tukupacho katika jina la Yesu Kristo. Simama na uende, simama uende. Yeyote anayesikia sauti hii, hatuna fedha wala dhahabu, lakini tunalo jina la Yesu, tunalo jina la Yesu. Kwa hilo jina nimeenda mataifa mbalimbali, kwa hilo jina nimeenda nchi mbalimbali, nimeenda mikoa mbalimbali. Kwa hilo jina nimeona viwete wanatembea, viziwi wakisikia, kichaa mmoja katika mji pale nilipofungua kanisani, Bwana alimfungua. Niliona alikuwa akiokota makopo na Bwana akamfungua katika jina hilo la Yesu ninalosema habari zake. Kwa hiyo Yesu siwezi kuacha kumsema, siwezi kuacha kumsema, siwezi. Maana saa hii anaposemwa anashuka. Na acha nikwambie, kile kinachosemwaga sana ndicho kinachotokea. Ukisema juu ya magonjwa ya familia yenu unashangaa unayo. Ukisema juu ya matatizo unashangaa unayo. Ukisema juu ya divorce na kadhalika unashangaa unayo. Ukisema juu ya kukosa uzao unashangaa unayo. Maana kile unachokiri ndicho kinachokuja kuzaliwa ndani yako. Si tumeamua kumsema Yesu ili tunaye ndani yetu, ili aje ndani yetu. Nasema sema haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya.
Hallelujah.
Isineti sio mbali, Isineti sio mbali.
Mbali.
Mwaka jana mwezi wa 7 nikihubiri mahali pale, tunahubiri mkutano kama huu, tunahubiri, tunahubiri, tunahubiri. Kumbe wakati tunahubiri, usione watu wanapita kule ukafikiria wasikii, wanasikia, ni wanajifanyanga wasikii, lakini habari za Yesu zinapenyaga, zinaingia ndani, na zikishaingia ndani zinabadilisha mtu. Haijalishi aliitwa Hitler, haijalishi aliitwa jina gani, haijalishi aliitwa kwa maneno gani, jina la Yesu linapoingia ndani ya mtu linabadilisha.
Amen.
Kumbe kule kando kabisa kulikuwa na kaka mmoja anapita pale akienda kutafuta madawa ya kulevya mahali ili aweze kwenda kusambaza katika mji, na akasikia habari hizi kama unazozisikia. Badala ya kuendelea na safari akageuza, akaja akampokea Yesu. Alipompokea Yesu akaja Jumapili kanisani akasema, nikipita nilisikia habari za Yesu, nikaahirisha biashara ya kufata bangi, nikaahirisha biashara ya kufata miraa, nikapata biashara moja inayolipa na ni biashara ya Yesu. Akaja kwa Yesu, akaja kwa Yesu. Alikuwa ameteswa, alikuwa ameonewa, alikuwa hana sura tena, lakini alipompata Yesu na kuambia sura yake ikabadilika, akaonekana na yeye ana nywele kichwani, akaonekana na yeye ni kaka, akaonekana na yeye ni brown ama ni mweusi. Nasema maana Yesu akiingia ndani ya mtu anameremeta jamani, sema haleluya. Kwa usifikiri watu hawasikii. Hata huko kwa maduka kuna watu Mungu anawahudumia huko huko. Usiwaone ukawa watu hawajali injili. Nakwambia.